Wangapi wanatamani kwenda mbali kiimani? Wangapi wanatamani kwenda mbali? Punga mkono juu tuone kama unatamani kwenda mbali. Lazima utoke mahali hapa na neema ya kwenda mbali. Lazima utoke mahali hapa na neema ya kwenda mbali. Ninaona unaenda mbali kimafanikio, mbali kiimani, kibali chako kinaenda mbali, heshima yako inaenda mbali, utukufu wa Bwana kwako unaenda mbali kwa jina la Yesu. Haleluya! Mwambie jirani yako leo ni siku ya kwenda mbali. Mungu akufikishe mahali ambapo hujawahi kufika. Maono yako yafike mahali ambapo hujawahi kufika. Ndoto zako zikufikishe mahali ambapo hujawahi kufika. Pokea neema ya kuona mbali kwa jina la Yesu. Uko tayari kwenda mbali kimaendeleo? Uko tayari kwenda mbali kimafanikio? Kitabu cha Kutoka sura ya 8 na ule mstari wa 28. Moto wetu unatokea hapo. Kutoka 8:28. Kutoka 8:28. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 na ule mstari wa 28, maandiko yanasema Farao akasema, hebu sema tena, Farao akasema. Sijajua wewe nani aliyesema, ila atakipata cha mtema kuni leo. Aliyesema upande wake atakipata kwa cha mtema. Aliyesema habari kama hizi ambazo Farao alifanyaje? Alisema, anasema Farao akasema. Kuna alama ya koma, lazima ufikirie kwa nini amesema. Na lazima ufikirie kwa nini amesema nini. Mungu anakuambia komea hapo kwanza. Aliyesema ni nani? Ni Farao. Ninakutangazia wachawi waliosema kinyume na wewe wapigwe wakati wa ibada hii. Waganga waliosema kinyume na wewe wapasuke wakati wa ibada hii. Mizimu iliyosema kinyume na wewe ipasuke wakati wa ibada hii. Sema fire fire kwa jina la Yesu. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani. Lakini hebu sema tena, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Sisi tunataka twende mbali, yeye anasema lakini. Aliyesema lakini, hebu sema tena, aliyesema lakini apasuke leo. Sisi tunataka twende mbali, yeye anasema lakini hamtakwenda wapi? Mbali. Mtakwenda mbali. Yapo kabisa majitu yanayosema hivyo. Yapo mauchawi yanayosema hivyo. Wapo kwenye mtaa wanasema ndiye amenunua kigoda ila ataishia hapo hapo. Ndiye ameanza kazi ila hatapata chochote kwenye hiyo kazi. Ndiye anasoma ila hatapata ajira kwenye hiyo kisomo. Wapo wanaosema hivyo. Ndiye amepata mchumba ila hataiona ndoa. Nataka nikuambie kama nabii wa Bwana, ninasimama kwa zamu yangu. Nasema kama ni ndoa utaiona, kama ni ajira utaiona, kama ni mtaji utaongezeka, kama ni mafanikio utayaona, kama ni biashara itapenya. Sema napenya, napenya, napenya kwa jina la Yesu. Uko tayari kumbishia adui leo? Uko tayari kumbishia shetani leo? Anasema lakini hautaenda mbali sana. Nani huyu aliyesema? Kama ni bibi afe leo, kama ni shangazi afe leo. Yesu anasema adui za mtu ni watu wa wapi? Wa nyumbani mwake. Usiwahurumie watu wa nyumbani mwenu. Kama ni mke wa baba mkubwa afe leo. Kama ni mke wa baba mdogo apigwe leo. Sema kila aliyesema vibaya pasuka kwa jina la Yesu. Tunapozungumzia neno laana tuna